Nimejaribu kutafuta pesa kila mahali. Nimewapigia marafiki na nimewabipu ndugu wenye rekodi nzuri na mimi, lakini nimeambulia patupu. Sijapata hata senti 5 zaidi ya kupigwa kalenda na kupewa pole.
Naomba uwe na subira Nasma. Mambo yatakuwa sawa.
Mpaka lini? Nakuuliza, hayo mambo yatakuwa sawa lini? Baba yangu ni mgonjwa na anahitaji dawa, halafu unaniambia nivute subra. Subra? Au unataka hizo dawa kazinywe kaburini?
Sina maana mbaya, ila nimesema hivyo kwa sababu kuna pesa naitegemea. Subiri niweze kutype hii script, alafu kuna kiasi cha pesa nitaingiza.
Tangu umeanza kuandika, hujawahi kupata hata mtu tu kukuulizia maendeleo ya kazi yako. Na leo unazungumzia masuala ya mteja na pesa. Toka lini hizo script zako zikawa biashara inayolipa kwako?
Si ndio nimeanza hivyo. Na kuna mdau amenicheki anaonekana yupo serious.
Maliki, mimi sina muda wa kupoteza. Chukua hiyo laptop ukaiuze ili mimi nipate pesa ya kumnunulia babangu dawa.
Unaongea nini Nasma? Hii mashine ndo nyenzo pekee ninayotegemea. Wewe unadhani mafanikio yatakuja vipi kwa mkulima ikiwa atauza jembe lake?
Bwana yeye, sikiliza. Mimi nimeshachoshwa na ahadi zako. Hapa nilipo siwezi tena kusubiri. Sasa kwa kuwa unaionea uchungu hiyo nyenzo yako, basi acha mimi nikatumie nyenzo yangu kutafuta pesa ili babangu apate dawa.
Tenda kuuza hii mashine.
Unasubiri nini? Amka uende, hatuna muda wa kusubiri Maliki.
Subiri kidogo basi nihamishe matilio yangu. Au unataka niuze tenga na mzigo wake? Mchezaji nauza kiatu changu. Yaani haina tofauti na mkulima kuuza jembe lake. Na ni sawasawa kabisa na kiongozi kuuza nchi yake. Hii mashine nimeipata kwa tabu sana. Nimejichanga na kubangaiza visenti karibia miaka 2. Na sikuweza kutimiza pesa ya kununua mashine mpya. Huyo mwandishi bila laptop ni mwandishi gani sasa? Zama za kuandika kwenye makaratasi zimepitwa na wakati, kwa kuwa programu zote za kuandikia zinapatikana kwenye laptop ama zile simu za touch ikiwa unaweza kuzimiliki. Halo. Sawa basi nakuja hapo muda sio mrefu.
Watu wapo fasta sana kununua vitu vya watu, na haswa pale wanaposikia una shida, basi hapo ndipo wanapopigilia msumari wa moto. Kitu cha thamani watataka kukinunua kwa bei ndogo ili wakulize vizuri.
Asante sana kwa moyo wako Maliki. Najua unaumia kuuza kifaa chako cha kazi, lakini Mungu ni mwema, atakupa kingine.
Nenda kamnunulie dawa.
Nilitaka kununua na kuzituma, lakini sasa nitakwenda mwenyewe. Ubaki salama Maliki wangu.
Kila la heri Nasma.
Jamani, nimekwambia baada ya dakika nitakuwa hapo. Bwana, usiwe hivyo na wewe. Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwa kumaliza mkia tu. Acha zako bwana. Sawa. Ashura huyo.
Nakuona unazidi kupendeza mwenyewe.
Nipendeze wapi mimi? Labda wewe, maana sio kwa kung'ara huko.
Mimi naenda huku mwenzangu.
Na mimi naingilia hapa.
Ehe, kwanza unaenda wapi?
Nitaenda wapi kama sio kuonana na Hamza?
Jamani, mpaka nawaonea wivu.
Ha? Kwa nini Ashura?
Mnapendana na mmedumu kwa muda mrefu sana. Mwenzako kila nikianzisha mahusiano nakuwa kama nimepitisha tairi ya baskeli kwenye misumari. Wiki tu pancha.
Mahusiano yana changamoto nyingi kwa kweli. Lakini usikate tamaa, utampata tu kupendana naye.
Sijui kama itakuja kutokea. Maana nyota yangu kwenye mapenzi inafifia kama mwangaza wa kibatari.
Kuwa na tumaini Ashura. Amini kama ya kutafuta iliumbwa, basi na ya kupata pia ipo.
Basi sawa, mtoto mzuri. Tutaonana mami.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
Samahani kwa kukuweka mpenzi.
Bila samahani, maadamu umefika, hiyo kwangu ni furaha.
Nenda kamalizane na mwenye nyumba. Najisikia vibaya na kukutolea maneno machafu kisa tu anakudai kodi.
Nakushukuru sana mpenzi. Najua sio mara yako ya kwanza, lakini safari hii maji yalinifika shingoni.
Pole.
Ulisema baba anaumwa. Ukasema nikupatie fedha ili uende ukamnunulie dawa. Nikauza mpaka laptop yangu ili unufaike na msaada wangu. Cha kushangaza umechukua pesa yangu badala ya kwenda kumnunulia baba dawa unakuja kumuonga huyu Mario.
Ah, mwache. Mwache aongee, inawezekana na kitu cha kutufahamisha.
Unamjua?
Ndio kwanza namuona.
Ndio kwanza unaniona, sio? Achana na hiyo, ndio kwanza unaniona. Mwambie tu kwamba ndio kwanza tumekutana, ingawa tumejuana na kufahamiana kwa miaka mingi huko nyuma. Mwambie.
Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwetu? Mbona unatuvamia na kutuambia maneno tusiyoelewa?
Acha ujinga wewe. Mimi nimeuza kifaa changu cha kazi na kupatia wewe pesa ukamnunulia babako dawa, alafu unafanya nini? Unachukua pesa yangu na kuja kumuonga huyu mpuzi asiyependa kufanya kazi na kula jasho lake.
Nasra, tafadhali naomba uniambie huyu ni nani? Kwa sababu haiwezekani uniambie hamjuani wakati mtu anaongea kwa kujiamini kiasi hiki.
Hamza mpenzi wangu.
Hamza mpenzi wako na mimi mpenzi wako. Yaani umenigeuza kisima, unanichota maji na kunimwagia kwenye ndoo kwa ajili ya matumizi yako. Na kusubiri nyumbani. Na leo ndo utakiona cha mtema kuni.
Mbona ukusema unatumikia wanaume wawili kwa wakati mmoja? Nilizoea kuona mwanaume mmoja akiwa na wanawake wawili, ila mwanamke kuwahudumia wanaume wawili kwa wakati mmoja, hayo sio mapenzi, hiyo ni biashara. Na mimi sipo tayari kununua penzi.
Hamza, naomba usini.
Huna cha kunieleza nikakuelewa. Unasubiriwa nyumbani.
Kamaliki. Najua kuwa hizo ni bia,
Wewe zinakuhusu nini?
Sikiliza bwana. Najua kwamba kuna kuchanganyikiwa, kuvurugwa na wakati mwingine kupoteza mwelekeo. Ama kuona kwamba dunia yote umebeba juu ya mabega yako. Lakini unapoanza kuigeuza nyumba kama bar ama grocery, hii sio sawa. Na hapa ndipo unapoanza kupingana na utaratibu wa familia.
Wewe acha kuongeongea ushubwada. Tena usiniletee hizo slanka zako za kibaba paloko. Na wakati mwingine unapokuwa unazungumza na mimi, jifunze kuwa na nidhamu ya mazungumzo.
Hapo hapo kwenye nidhamu ya mazungumzo. Sasa sikiliza. Fanya mambo yako yote, lakini hakikisha nyumba inabaki salama. Mazingira hakikisha yanakuwa sawa. Kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe, wazee wapo njiani. Wanakuja.
Ha?
Unadhani nyumbani kwako hapa?
Sawa. Kuwa wewe ni mdogo wangu.
Nimfanye nini huyu mwanamke? Nimpasulie chupa kichwani? Ama niipasue na kumchoma nayo tumboni? Nifanye nini? Nisage vipande vya chupa kisha nimchanganyie kwenye kinywaji? Au nimpige na kumjeruhi vibaya? Kwa maumivu alionipa, kila ninachokifikiria naona kama hakifanani na ukubwa wa tatizo lake. Nimfanye nini?
Nashukuru sana mpenzi. Kila kitu kimeenda sawa. Baba amepata dawa na nimeelezwa kuwa ameonyesha tabasamu. Japo ni hafifu ila inamaanisha furaha.
Ulisema unaenda mwenyewe, imekuwaje huko hapa?
Nisingeweza kuwahi. Kwa hali aliyokuwa nayo, ilinilazimu tu niwatumie pesa.
Ni pesa ipi uliomtumia baba yako ikiwa hela nilokupatia ulitaka kumwonga yule mpumbavu mwenzio anaishi kwa jasho la wanaume wenzie?
Maliki, mbona nashindwa kukuelewa?
Nauliza tena. Ni kwa nini umenifanya mjinga kwa miaka yote?
Maliki,
Mara zote mimi nilikuwa nikijihangaisha kwa ajili yako. Kila ulipopata shida, mimi nauza vitu vyangu vya thamani. Alafu unachukua pesa unaenda kuonga mama wengine.
unaongea nini Maliki? Ni pesa ipi niliyomuonga mwanaume? Na tangu lini mimi nikawa na mahusiano mengine zaidi yako?
Ah. Ulimwengu hauna siri mwanamke. Na siku zote huwezi kukabishana na wahenga kwa sababu wao wametangulia kuliona jua. Nataka kujua ni kwa nini umenifanya mjinga kwa kipindi chote tulichoishi kwenye mahusiano.
Mimi sielewi chochote Maliki. Wewe kama umelewa, ni afadhali uniache mimi niende, nitarudi hayo mapombe yako yakiisha kichwani.
We. Unaleta dharau? Unanijibu nyodo mwanamke, si ndio? Mimi nahangaika na kuteseka kwa ajili yako, afu leo unasangana na wanaume wajinga wajinga. Eh? We, kuja hapa. Chupamit. Habari. Sakuji. Ah, wewe mjinga eh?
Sijafanya chochote, sijamkosea popote. Naomba basi ukajaribu kuzungumza naye.
Hebu jitulize kwanza, nyamaza kulia na ufute machozi yako. Nataka tuzungumze kama wanawake ili tuone ni kwa namna gani tunaweza kutatua tatizo.
Nalia kwa sababu naumia, Ashura, na niliwahi kusikia kuwa machozi ni dawa ya kupunguza maumivu ndani ya moyo.
Sawa, lakini umeshalia tayari. Ukizidisha itakuletea madhara. Utaumwa kichwa na baadaye utaugua homa kali. Hebu nyamaza tuongee. Kuna ukweli wowote
Kuhusu nini?
kuhusiana na huyo mwanaume mwingine?
Hakuna ukweli wowote. Sijawahi kumsaliti mpenzi wangu. Nampenda, kwa nini nimuumize?
Nitajaribu kuzungumza naye. Wewe tulizana, maana kuna wakati mambo yanaingiliana na kuharibu furaha ya watu wengine.
Moyo wangu hauna amani kabisa. Siku yangu ilianza vizuri, lakini sasa hivi ni machozi ndio yameutawala moyo wangu.
Nakuelewa. Wewe tulizana, majibu yatapatikana tu. Tangu nifahamiane na Nasra, sijawahi kumuona akiwa na mahusiano mengine yoyote zaidi yako. Mpenzi ni jina lako, mapenzi ni moyo wako, na hisia zote ni juu yako. Hakuwahi kuzungumza lugha nyingine yoyote zaidi ya tafsiri na huba analolipata kutoka kwako. Kwa nini unataka kutumia udhaifu wa binti anayekupenda kama fimbo ya kutaka kumwadhibu na kuujeruhi moyo wake?
Ni mwanamke ninayempenda. Unadhani naweza kukubali pindi ninapoona mambo yanakwenda mrama? Haya ni mapenzi ya Ashura. Lazima nijitetee kwa namna yangu.
Wakati unajitetea kwa namna yako, unapaswa kufikiria na hali ya mwenzako. Watu watatu kati ya 10 wanapitia matatizo ya akili na msongo wa mawazo. Vipi kama yule mtu hajatimia vizuri kichwani mwake? Unataka kuharibu mapenzi yako kwa sababu ya mpita njia aliyechanganyikiwa na maisha? Ha?
Unajaribu kumtetea rafiki yako wakati unajua fika kuwa amenikosea. Kila kitu kiliwekwa wazi: pesa, hisia na hata mazungumzo yalionyesha kabisa kuna kitu kimejificha kati ya Nasra na yule jamaa.
Unajidanganya Hamza. Tena unajiongopea mchana kweupe. Nasra sio mwanamke wa kubabaishwa na kila mwanaume. Amekuchagua wewe na anakupenda. Anataka kutulia kwako kwa sababu ana malengo na wewe.
Ina maana
hana mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupa muda wa lisali moja ujitafakari na utoe majibu ya haraka. Sitaki kabisa kumuona rafiki yangu analia kwa ajili yako. Halafu Nasra ni mwanamke mwenye nyota na bahati ya kupendwa na wanaume wa maana, wenye hadhi na kipato. Lakini kwa sababu yako amekuwa kipofu kiziwi, asisikia wimbo wowote zaidi ya mashairi ya penzi lako. Sasa basi, jichanganye, alafu uone kama bahati inakujaga mara mbili.
Nilishakiruka hiki kiunzi. Yule mjinga amekuja kama mtihani kwetu na amenipa changamoto ipasavyo.
Sio wewe tu, hata mimi anaitafuna akili yangu. Inawezekana hayupo sawa yule.
Inawezekana ni kweli hayupo sawa, lakini hatukuwa peke yetu pale.
Moja kwa moja ameangukia kwetu. Na isitoshe anaongea kama ana utimamu wa akili. Yaani anajua alichokuwa anakizungumza pale.
Hamza, tafadhali. Naomba tusirudishe mambo nyuma. Tukimchukulia kama mwenda wazimu, basi penzi yetu inaweza kuwa sehemu salama. Lakini ukitaka kumuona yule kaka kama mwanadamu aliyekamilika, basi utaendelea kunitupia lawama na kunibebesha mzigo ambao sitoweza kubeba kichwani wala juu ya mabega yangu. Utanielemea.
Sielewi nafanya nini. Ameondoka na kodi yangu yule. Nitamjibu nini mwenye nyumba wakati amegoma kabisa kuelewa anguko langu la kiuchumi?
Najua unavyojisikia Hamza. Kama mwanadamu lazima tuwe kwenye hali tofauti. Lililotokea linakuumiza, hili nalo linaivuruga akili yako. Ila nakuahidi haitochukua wiki, nitakupatia pesa nyingine ya kulipa kodi.
Unipatie pesa tena? Unaelewa fika kwamba mimi sio mwanaume wa kukaa ndani na kutafutiwa na mwanamke. Ni kweli tunapendana, lakini siwezi kukufanya wewe mtumwa wangu.
Mapenzi peke yake ni utumwa Hamza, hilo halipingiki. Nitafanya ninachoweza, wala sijilazimishi, na sina hiyo nguvu ya kujitutumua. Ukisikia nakwambia nitakupa, basi jua ninacho. Na hata kama kitachelewa, basi nina uhakika nacho, maana siwezi kutoa ambacho sina.
Najisikia vibaya kukubebesha majukumu yangu. Huu mzigo unaotaka.
Tuongee mambo mengine. Hayo tumeshamaliza. Na hata hivyo, nahitaji kupata pumziko kwako.
Hivi haya mapenzi yanataka nini haswa? Yanafanana na kitu gani? Kuna wakati nayaona matulivu sana, kama maji ndani ya mtungi, lakini bahari ikishachafuka hakuna anayebaki salama. Wakati mwingine nayachukulia kama msitu unaovutia na kupendeza machoni, ikiwa tu utautazama ukiwa mbali. Lakini ukishaukaribia na kuingia ndani yake, basi unapoteza amani na hofu inautawala moyo wako. Wengine watakwambia mapenzi ni hisia zinazotesa na kufurahisha. Mimi je, ninaweza kuambia nini kuhusu mapenzi? Mungu wangu, sijui hata nataka kuwaza nini. Yaani kama mapenzi yangekuwa sigara, sijui hata ningevuta pakiti ngapi kwa siku. Na ingekuwaje kuhusu mapafu yangu? Hapa ndo ninapopata majibu ya kijinga asiokuwa na umakini wa kufikiri vizuri. Bila shaka mapenzi hayawezi kuwa sigara. Na kama ingekuwa hivyo basi tungeshakufa zamani kwa kuvuta huu moshi wenye sumu ya nikotini.
Huwezi kunikimbia Nasma. Siwezi kukuacha uondoke kwenye maisha yangu. Nipo tayari kupigana vita ya aina yote ile ili mradi urudi kwenye mkono wangu.
Sigara navuta kwa ajili ya nini haswa? Sijajua navuta ili nitengeneze mwili au niboreshe afya ya akili. Sigara, sigara naipenda sana, lakini tatizo ni huu moshi wake. Yaani kinachoniumiza kwenye mapenzi ni hisia, ingawa sigara yenyewe haina madhara kabisa.
Bila haya maji sidhani kama unaweza kuishi. Maji ni uhai na sote tunalijua hilo. Wakati mwingine inawezekana haya maji akawa hayana nguvu kabisa, lakini kiu ndicho kinachokupa msukumo wa kuyanywa. Kilichonisukuma kujimwagia haya maji sio maji yenyewe, bali ni joto linalofukuta ndani kwa ndani ya mwili wangu. Mungu aliyaumba mapenzi, lakini aliona mapenzi peke yake hawezi kuwa na nguvu. Na sio mapenzi tu, hata chakula kisingekuwa na maana kama Mungu asingeiumba njaa. Hivyo basi, kinachonitesa mimi sio mapenzi, bali ni hisia nilizonazo kwa mpenzi wangu.
Mwanzoni nilidhani haupo timamu, lakini napokuona tena hapa kwa mara ya pili nahisi kabisa upo timamu na hauna maradhi ya akili kama tulipokuwa tukikufikiria hapo mwanzo.
Maradhi ninayo, lakini sio maradhi ya akili, ni maradhi ya mapenzi. Na ugonjwa unaonitesa kwa sasa ni kukimbiwa na mwanamke ninayempenda. Najua yupo kwako, amejificha huko akizani kwamba wewe ni kivuli na mimi ni jua linalomchoma na kuiunguza nafsi yake. Laiti kama angejua kuwa mimi ndo mti wenyewe, basi angesubiri yale matunda yangu.
Wewe kweli ni mgonjwa, na kinachokutesa sio hisia, bali ni mapenzi ya mwanamke usiyemjua. Na ninavyokutazama hivi na kuona kama mgonjwa wa akili unayekariri sura, lakini nataka kukwambia
Isingekuwa ni pombe, basi ningesema kuwa nakusumbua kwa kuwa nimelewa. Na vikishafyatuka kichwani, amani itarejea. Mimi nimelewa mapenzi, na hisia zangu sio za leo wala za kesho. Mapenzi nilionayo kwake, basi cha kututenganisha ni kifo tu. Najua yupo kwako, Nakupa siku 3 au amesharudi kwenye mkono wangu. La sivyo, hii sura hutokaa uipende maisha yako yote.
Hatimaye Hamza wangu amerudi nyumbani. Karibu tena mpenzi. Yaani ungejua jinsi nilivyokuwa na kuwaza, ungefikia moja kwa moja hapa kitandani.
Kwako hiyo ni burudani unaoipenda. Na ndio maana umekuwa kama fisi. Kila mfupa unauona unataka kuufyonza. Mimi nimekuwa sana. Na mtu yoyote yule aliyekuwa basi huwa yuko radhi amwache mtu ampendaye aende ili mradi apate amani ya moyo. Kwa sababu wanaotuumiza ni wale tunaowapenda.
Nini kimetokea Hamza? Mbona kama tunaanza upya?
Hapana, hatuanzi upya. Bali huu ni mwanzo mpya baina yangu mimi na wewe. Nimeamua kufunika kombe ili mwanaharamu apite.
Bado sijakuelewa. Unaongea lakini nakuona kama mwalimu wa Kiswahili. Mafumbo, misamiati. Tafadhali, hichi kichwa changu hakiwezi kuelewa chochote.
Nakupenda, lakini siwezi kuwa na wewe tena. Yule mwanaume ulichanganya naye, nimeamua kumwachia hekalu la moyo wako alimiliki.
Hamza, unaongea nini wewe?
Sijaja hapa ili kuleta pendekezo, tulijadili na kulipatia ufumbuzi. Nimeshafanya maamuzi. Kila mtu achukue time yake.
Hatimaye nimekupata malikia wangu. Maana
Paka shume wewe, mja mwenye laana. Na ungekuwa na masikio marefu ama manyoya, basi leo ningekuita mbwa au punda beba mizigo sio kuhusu.
najua nimekukwaza na kukukosea, lakini wewe ndiye ulianza kunikosea mimi. Hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia tabia za kijinga kutoka kwa mwanamke wake anayempenda.
Unajua nini kuhusu kupenda wewe? Unadhani kupenda ni kuvamia na kuharibu mahusiano ya watu? Au unajua kupendwa ni kulazimisha kumpenda mtu asiyekujua, mtu asiyekuwa na mpango na wewe? Au unadhani mapenzi ni hisia zinazokuja kuja tu bila sababu maalumu?
Unaweza kuongea yote kwa sababu moyo wako una hasira, lakini hata mimi ninawaka na kuungua ndani kwa ndani. Unatakaje?
Niteketee ndio ujue kuwa hakuna mwanamke mwingine nimpendaye zaidi yako.
We nyau nini?
Afadhali ningekuwa nyau, maana maziwa pekee yangetosha kunipa utulivu. Mimi na wewe tumepitia mengi, ingawa hili ni kubwa zaidi. Wanasema kwenye mapenzi hakuna ugomvi usiotatulika. Tunaweza kukaa chini tukamaliza tofauti zetu.
Unataka kuharibu maisha yangu. Unataka kuharibu furaha yangu. Unataka kunitenganisha na mwanaume ninayempenda. Siwezi kukubali uliangamize penzi langu kwa sababu ya ujinga wako. Na kama dishi lako linayumba, basi mapema wakuaishi mirembe kabla hujaanza kuvua nguo na kukata mauno mtaani.
Usiniletee ujinga. Nitakulalua sasa hivi bila kujali mazingira tuliyopo.
Nitolee uchizi wako hapa. Na kama una kichaa, basi mwenzako nishapagawa kitambo. Sasa leo nitakuonyesha kuwa mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Una nini wewe? Mbona umebadilika na kuwa mwanamke wa hovyo kiasi hiki? Usinipande kichwani, nitakuvuruga sasa hivi.
Tutavurugana. Kaa mbali na maisha yangu. Mbwa wewe.
Sijui hata niseme nini. Mwenye bahati ya bahatiki au ndo mkataa pema pabaya panamuita.
Kisicho riziki hakiliki.
Ushakuwa kwenye mahusiano hapo kabla?
Hayakudumu kwa muda mrefu.
Hiyo ilisababishwa na nini?
Wakati mwingine ni mimi na wakati mwingine ni wao. Ila kikubwa, mahusiano mengi niliyoanzisha wakati huo hayakuwa na future.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa mahusiano yenye future huwa hayana changamoto au huwa hayavunjiki?
Yanavunjika, ila kwa mbinde.
Umejifunza kipi wakati wote huo?
Kuwa na jicho. Sio kila mwanamke anaweza kuwa mwanamke wangu, maana wengi wao uhitaji wetu haufanani.
Na vipi kuhusu yeye?
Nimemfungulia mlango aende. Kubaki peke yangu kutanipa maumivu, lakini kutaniweka mbali na shari. Siwezi kabisa kupigania mapenzi.
Usipoweza kumpigania mpenzi wako, utampigania nani Hamza? Watu wanapigania nyadhifa zao, wanapigania mali, wanagombania hiki na kile, na mwisho wa siku huwa wanafanikiwa.
Sio wote wanafanikiwa, wengine wanafeli. Sikiliza Ashura, sikufanya maamuzi kwa kukurupuka, japo kwa siku moja, lakini nilipata muda wa kutafakari.
Nasra anakupenda Hamza, anataka kuwa na wewe, na wewe ndiye mwanaume aliyekuchagua maishani mwake. Unajisikiaje kuliliwa katika karne hii ya 21? Watu siku hizi hawalii kuhusu mapenzi. Ukimwona mwanamke anamwaga machozi kwa ajili yako, basi ujue anamaanisha kwako.
Nafsi yangu imeshakunja. Maneno yako hayawezi kutengua maamuzi yangu. Ni bora kuwa single kuliko kuishi ndani ya penzi lenye mashaka. Huu ni moyo, na moyo unataka amani. Furaha haiwezi kuja kwa wanaume wawili wanaochangia mwanamke mmoja.
Unapaswa kufikiria mara mbili. Maamuzi unayoyafanya leo yanaweza
Yanaweza kuniathiri kesho. Si ndivyo unavyotaka kusema? Mimi sio muoga. Mimi ni kijana jasiri sana. Najua kuwa kesho yangu inatokana na leo yangu. Kwa hiyo ninapaswa kujiangalia na kujitunza vyema. Sitaki kujikaza kwenye vita ya penzi lisilokuwa na macho. Nenda na umueleze. Mimi na yeye basi.
Hamza, lakini
Mwambie rafiki yako dunia ina mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hawezi kusimama kwenye pande zote nne za ulimwengu. Mwambie achague sehemu moja, kwa sababu hapo ndipo penye utulivu. Vinginevyo ataishia kutangatanga na mwisho atakosa kabisa pa kushikilia.
Hamza amekujibu nini?
Hakuna kilichobadilika.
Na maana anataka kuniambia kuwa
Shida yako ni kwamba una moyo mwepesi sana.
Moyo mwepesi ni kwa kila mwanamke mwenye hisia na mapenzi kwa mwenza wake.
Hamza kwa sasa hayuko sawa, tumpe muda kidogo.
Ndo alivyokuambia hivyo. Na kwa nini unazungumzia kuhusu kesho wakati mimi nataka leo?
Umetembea umbali mrefu na Hamza. Naamini hapo katikati ya safari kuna mambo mengi umejifunza. Moyo wenye hasira hauwezi kutoa maamuzi yenye busara.
Hata kama, lakini mimi siwezi kusubiri. Moyo wangu unaruka kichurachura na kwenda kuzungumza naye.
Na wakati wa msiba tunalia pamoja, kwenye huzuni tunafarijiana, kwenye furaha tunacheka, mimi na wewe. Huu ni wakati wa hasira, Nasra. Kwenye hasira hakuna kubembelezana, bali tunafokeana na kuonana hatuna maana mpaka pale moyo utakapotulia, ndipo amani itakapopatikana. Hamza hatakupa majibu yoyote yenye faraja, zaidi tu atakupa maumivu na kugongelea msumari katika moyo wako. Wakati wa karaha tunakaraika pamoja, kwa maana kicheko hakileti na huzuni.
Najua kuwa sikufunga mlango, lakini hiyo sio sababu ya wewe kuingia ndani kwangu bila ruhusa yangu.
Amani ni kwa ajili ya waungwana walioshibana, lakini sio sisi tunaochaluana na kukwazana kila wakati. Kwetu vurugu na utomvu wa nidhamu ndio kipaumbele chetu.
Vita sio sehemu ya maisha yangu. Kuvurugana sio kipaumbele changu kabisa. Huu mlango ulioingilia bila hodi sio sahihi. Unaweza kwenda.
Yuko wapi?
Sijui yuko wapi. Mimi na yeye tumeshaachana.
Nilikwambia siwezi kurudi nyuma. Nilishawahi kudhulumiwa mara nyingi na hekima ikanitawala. Lakini kuibiwa mwanamke ninayempenda kwangu ni zaidi ya kichaa cha mbwa.
Nani alijua? Hakuna aliyotambua kuwa mwanamke mmoja analala juu ya vifua vya wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Nilikwambia achana naye.
Nilifanya kama ulivyoniagiza.
Laiti kama ungefanya kama nilivyokuagiza angekuwa amerudi kwenye mkono wangu.
Sina ukweli mwingine ninaojua zaidi ya huo.
Kiti kimoja hakiwezi kukaliwa na watu wawili. Mtawala ni mmoja tu. Kwa maana hakuna nchi inaongozwa na viongozi wawili. Nasma ni wangu.
Nasra. Nasra.
Nilidhani hutorudi tena kwenye maisha yangu.
Nisingeweza kuondoka moja kwa moja.
Umechelewa Nasma. Pengine labda ungerudi mapema, singefanya hiki nilichofanya.
Nimekuja kwa ajili yako. Lakini kabla ya yote nataka kujua kwa nini siku ile ulinipiga. Unajua nimejiuliza maswali mengi sana na bado najiuliza. Lakini majibu ni zero kabisa. Katika hili naomba unisaidie tafadhali. Nilikosea wapi? Maana kila shutuma ulionibebesha kwangu ilikuwa ni ngeni.
Haya yashapita. Haina haja kufukua makaburi tena. Ninachoshukuru tuko hapa, tupo pamoja tena.
Nipo hapa kimwili, lakini kiakili sipo kabisa na wewe. Na kama utashindwa kunifafanulia nikakuelewa, basi mahusiano yetu yatakuwa kwenye alama nyekundu. Maana mstari wa kijani ulishindwa kuutumia vyema.
Nasma, naomba unielewe. Akili yangu haiko sawa. Na moyo wangu unafukuta kama vile umehifadhiwa kwenye chungu cha moto. Nahitaji utulivu japo kidogo tu.
Mbona una wasiwasi kiasi hicho?
Uko sawa? Huyu ndo anahusika na mauaji ya Hamza. We Maliki wewe. Umeua mtu?
Unatumiwa kwa kesi ya mauaji ya Hamza. Inasadikika chanzo ni ugomvi wa mapenzi baina yenu.
Jamani, hebu subiri kwanza. Nataka kujua nini kinaendelea hapa. Huyu mshenzi ndo anahusika na mauaji ya mpenzi wangu Hamza.
Simama juu. Simama juu. Afande, chukue huo. Songa mbele. Twende mbele.
Ningejuaje kama hawa wawili ni mapacha ikiwa hata wao wenyewe hawajuani? Kwa mara ya kwanza kabisa nimefanya kosa kubwa kwenye maisha yangu. Kosa la kudhulumu nafsi ya mtu asiyekuwa na hatia.
Twende mbele. Songa mbele.
Nasra. Mimi ni Nasra. Nasma. Mimi ni Nasma. Nasma? Nasra? Baba aliwahi kuniambia kuwa na ndugu yangu na tumefanana sana. Anko aliwahi kunigusia kuhusu wewe. Ingawa nilipotaka kufahamu zaidi, hakuwa na taarifa yoyote ya kunipatia. Baba na mama walitofautiana baada ya tu ya sisi kuzaliwa. Baba aliamua kuondoka na mimi. Na mama akanichukua mimi. Ina maana kuanzia hapo hawakuwahi kutafutana wala kuwasiliana tena? Kila mmoja aliendelea na maisha yake. Afadhali wewe ulienda na mama. Maana kubaki na baba kwangu ilikuwa ni adhabu kubwa. Nimeishi kwa kunywa maziwa ya ng'ombe utoto wangu wote. Wala sikufaidi maziwa yake kihivyo. Sijapata malezi wala upendo wake. Vyote vilivyotokea kipindi cha utoto wangu nilisimuliwa baada ya kupata akili. Hata sikumbuki anafananaje. Nasra, unataka kusema nini? Mama alifariki mapema nilipotimiza miezi 6 tu.
Nasma, njoo nyumbani haraka, babako amefariki.
Kuna nini? Baba yetu amefariki. What? Ameugua kwa muda mrefu sana. Kila mmoja alishapoteza matumaini juu yake. Ingawa mimi niliamini kuna siku atanyanyuka kitandani na kusimama. Maskini baba yangu. Nilitamani kumuona japo kidogo, asikie sauti yangu, anione binti yake baada ya kunipoteza kwa miaka yote 25.